Wanabunge hoye! Sasa mimi namalizia nikisema hivi, mambo yenye Ruto alisema juzi akiwa msikitini wakati wa ya Idi Mubarak, akisema ya kwamba Maoria wote wapewe ID na akatoa amri. Mimi kama kiongozi hapa Nakuru napinga hayo maneno. Hao watu lazima wafanyiwe vetting. Huwezi uokota hata mtu Somali kuje umpe kura hapa Kenya, ukuje umpe ID hapa Kenya. Ukipewa ID basi utakuja hata kusema hata Wanyarwanda wapewe ID. Maneno kama hayo sisi kama Wakenya tuwezi kubali. Sisi tumezaliwa hapa, we are here by birth, we are here by registration and we are here to stay. Mambo ambayo unasema eti kwamba Maoria wapewe ID, sisi tunapinga hayo maneno. Tunapinga hayo maneno na tunasema haiwezekani. Waoria wasipewe ID hapa Kenya, na kama wanapewa lazima wafanyiwe vetting vile ilikuwa inafanyika kitambo. Huwezi hata Mkenya hawezi enda Somalia aende apewe tu ID. Hiyo ni rule ambayo watu walipitisha lini kwa hii Kenya? Hiyo ni constitution namba gani ambayo ilipitishwa hapa Kenya, na ilipitishwa na nani na lini ilipitishwa? Sasa naambia wabunge wetu, mali Kenya imefika, imefika mahali pabaya. Mali Kenya iko saizi ni mahali pabaya. Tafadhali nyinyi ndio mnaweza saidia hii Kenya, maana rais ambaye tuko nayo ni rais ambaye haelewi wananchi wanataka nini, ni rais ambaye haelewi wananchi wamekosa nini. Na kazi ya wanabunge ni kwanza ni kulegislate na kurepresent. Ulirepresent nani? Ama ulienda kurepresent tumbo yako? Saizi madaktari wanagoma, sijasikia hata wanabunge wetu wakisema solution ni gani kwa parliament, wakisema tufanye namna gani. Na mlipelekwa huko murepresent wananchi. Wananchi wa chini ndo wanaumia, maana kuna wananchi ambayo hawawezi afford private hospital. Kuna wananchi ambao hawawezi afford kuenda kwa private hospitals, lakini saa hizi wananchi ndo wanateseka, wakigonjeka wanakufa kwa njia ya kiolela holela. Maajali ziko mingi zinafanyika na kuna matibabu, madawa hakuna kwa hospitali, na nyinyi pesa zetu mnachukua kila siku kila siku. So William Ruto, this is my submission. You must understand the people who voted for you. You must listen to the people who voted for you. So comrades of this country, let us all come out and fight for this country. This country is going to the wrong direction, and it is our time. And we as the people of this country, we are the people who can save this country. And 2027 is not far. We will know. Hata na wabunge hapa chini wenye wamesimama na wananchi. Babu Owino amesimama na wananchi, si ndio? Babu Owino amesimama na wananchi akisema vitu vibaya vibaya ambayo inaendelea kwa hii serikali, na hiyo tuna support 100%. Babu Owino, continue like that, and if you are going like that direction, people will support you and people will recognize you as a leader. Now our all MPs wamelala wote, wewe ndo unang'ang'ana kwa parliament ukijaribu kusukuma mambo ya huyu rais ambaye ni mwalagai, rais ambaye amekuja hapa nchini kuharibu Kenya, rais ambaye amekuja hapa kunyanyasa wananchi, rais ambaye amekuja hapa kutesa wananchi. So it is like this. Please, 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 William Ruto, jaribu kuangalia Wakenya. Asanteni sana.